Karibu kwenye kipindi kingine Tujifunze Kiswahili. Katika somo la leo tunaangazia wahusika katika novela. Kwanza tufahamu maana ya novela. Novela ni utanzu wa kinadhari ambao hauna mgogoro, bayana au dhahiri. Aidha, novela ina maudhui machache sana. Kimsingi, novela husomeka kwa muda mfupi sana, kama katika kikao kimoja tu, tofauti na riwaya. Hebu sasa tuangazie wahusika katika novela. Wahusika ni viumbe wa kubuni wanaotumiwa na mwandishi wa kazi ya fasihi kuwasilisha ujumbe wake. Wahusika hukuza dhamira na kujenga pamoja na kuendeleza maudhui. Wahusika katika novela hupewa sifa na mwandishi kutegemea ujumbe ambao mwandishi anataka uwasilishwe. Baadhi ya sifa hizi ni kama vile ukarimu, bidii, wema, uovu, ukatili, ujasiri, ubinafsi na hata usiri. Novela inaweza kuwa na aina zifuatazo za wahusika. Mhusika mkuu. Mhusika mkuu. Huyu ndiye hutawala hadithi kuanzia mwanzo hadi mwisho na huhusika katika takriban kila jambo. Mhusika wa pili ni mhusika msaidizi. Kazi yake ni kumjenga mhusika.